Na huku hayo yakijiri, kina mama katika kaunti ya Homa Bay wamepongeza uamuzi wa mahakama wa hapo jana ulioafiki ushindi wa Gladys Wanga kuwa gavana wa kaunti hiyo. Mahakama hapo jana iliamua kwamba Gavana Wanga alichaguliwa kwa haki kwenye uchaguzi mkuu uliopita na kutupilia mbali malalamishi aliyekuwa mgombeaji wa kiti hicho Evans Kidero.
Kesi iliyowasilishwa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero kupinga ushindi wa gavana Gladys Wanga kwenye uchaguzi mkuu uliopita katika mahakama kuu. Na hapo jana macho yote yakielekezwa kwenye mahakama ya juu kupitia mitandao kujua mbivu na mbichi, na baada ya saa 6 za kusubiri, Jaji Roslyn Aburili alitoa uamuzi wake. Ushindi ukawa ni kwa gavana Gladys Wanga. Kina mama walipokea uamuzi huo.
We now trust the judges. Even the women can be respected, and the court can judge a woman regardless of the gender, but because of the ability of every person, because of the ability of her. So we are very happy with the judgment, so happy with our governor because he's a woman of ability.
Kwa sababu uamuzi ulitoka vizuri kutoka kwa mahakama, na pia imetuonyesha kwamba wanawake pia kama kiumbe duni tumepewa kipao cha mbele kutokana na maamuzi ya jana. Pia vile vile nitashukuru watu wa Homa Bay County. Nawashukuru sana watu wa Homa Bay County kwa kutulia wakisubiria matokeo ya mahakama. Kwa hivyo kulikuwa na utulivu kote, pia wale wa kusherekea tuliona ya kwamba haikuwa tu governor wa Homa Bay County peke yake. Furaha ilitanda ulimwenguni nzima. Kiumbe kama mwanamke pia amepewa kipao cha mbele sana. Pia sasa kilichobaki cha muhimu ni kazi. Tunaomba watu wa Homa Bay County na wale pia gavana wa kitambo wa Nairobi Evans Kidero wakuje pamoja, kwa sababu wao pia ni wakaji wa hapa Homa Bay. Wakuje pamoja, washirikiane na gavana wetu Gladys Wanga na tuendeshe kazi ya Homa Bay County vizuri.
Kina mama waliozungumzia ushindi huu walitaka Kidero kushirikiana na gavana Wanga kuimarisha maisha ya wakazi wa Homa Bay.
Iliangalia pande zote ikaona kuwa ilikuwa ni ukweli IEBC ilifanya kazi yao na wakatoa uamuzi ambayo sisi kama kina mama wa Homa Bay tena wakazi tulitarajia kupokea, kwa sababu tunajua vile tulipiga kura, vile matokeo ilitokea, ilitolewa, tulijua tu tulikuwa na ushindi.
Ni safari ya miezi 6 mahakamani ambayo Gladys Wanga amethibitishwa kuwa gavana wa pili wa kaunti ya Homa Bay. Ari yake sasa ni kutimiza ahadi alizowekea wakazi wa kaunti hii. James Latano, runinga ya Citizen, kutoka afisi za gavana kaunti ya Homa Bay.